Yo, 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 what's poppin', my people, what's poppin'? Mi naitwa you know my name, right? So wazee, bila kupoteza muda, mambo ni mengi, lakini kuna Tukusa imedrop na kuna Dizasta Vina. Wazee, watu mzee huko tag zimekuwa nyingi mzee, watu tunasubiri, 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 tunasubiri Dizasta Vina au vipi ya na Tukusa bwana Black Ninja. Hii beat mazee, yo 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 yo. Hii beat ni fire, bro. Crazy stuff. Acha nicheki hapa. No, hii beat ni noma. Shout out to Black Ninja. Tusipoteze sana time au vipi? Yeah, maongezi yasiwe mengi, twende straight kwenye kuchambua ama nini? So let's get it.
Yeah. Black Ninja. Let's go.
You are watching a master at work.
Wamekwisha finito fiasco. Imethibitishwa miniko viwango ha. Mahala nilipo ndipo zilipo signal. Nikifanya ya malyrical miracle wani shida. Sija
Okay, first of foremost nataka niseme hivi. Naomba nimpe Dizasta cheo cha kuwa mfalme wa multisyllables. Yes, when it comes to multisyllables, kibongobongo, Dizasta ni mnoma sana when it comes to syllables. Sawa. And I tell you why. Anaanza kabisa kukuambia kwamba na kwa nini amwekagi hizi lyrics mazee kwenye comment. Anakwambia wamekwisha, finito, fiasco, imethibitishwa, miniko, viwango. Mahali nilipo ndipo zilipo signal. Sijui na nini mariliko miracle, you get what I mean? So maana ya finito wote tunajua. Finito ni neno la Kiitaliano linamaanisha finished. Ya finito. And fiasco maana yake ni disaster, like messy. So anavyosema wamekwisha, finito, fiasco, ana maana kwamba bro, yeah, yani kwamba hii inaokuja ni massacre. Yeah, lakini pia angalia hizo multisyllables jinsi alivyokuwa anazipanga. Finito, fiasco, minipo, viwango, huku, nilipo, ndipo, zilipo, signal. You get what I mean? Though signal, I rhyme mwishoni, I rhyme kama line ya kwanza na ya pili na line ya mwisho, because hapo ametumia rhyme scheme ya A A B A. Kuna rhyme scheme nyingi sana. Sawa, so ametumia A A B. A A B A. Line ya kwanza ina rhyme vizuri na line ya pili ina rhyme pia na line ya tatu, lakini haiko perfect, ila ina sound good kwenye ears. Nimekuwa nikisema hichi kitu kila siku, but inakuja ina rhyme vizuri na line ya mwisho. Hizo ndio rhyme scheme. Ukisikia rhyme scheme, hiyo ni moja kati ya rhyme scheme because ziko nyingi. So let's get it.
wani shida. Sijashiba mihada. Rati sitamaliza nikianza. Basi kaa kule na
Una shida, sijashiba mihada rati, sitamaliza nikianza basi. Sijui kama mnaziona hizo syllables. Mihada, rati, sitamaliza nikianza, basi, mihada, nikianza, rati, basi, basi kaa kule niki basti. Oh, Jesus Christ. That's nice.
nikifanya ya malyrical miracle wani shida. Sijashiba mihada. Rati sitamaliza nikianza. Basi kaa kule napo basi utaumia. Naandika kana kichwa cha ziada, well that's
Naandika kana kichwa cha ziada. Well, nice. Safi.
true. Naona wakush kwenye tele. Mimi Neli na manews ya kufeli ukiona wana mute wasiwasi na huzuni, ukiongea sana unaweza kakudu bila jelison. Mikitasa kama kafu kama dunga dili kila miji mara Magu mara chuga. Elimu ni ufunguo, niko down natafuta game jao, so nabaki underground mpaka kufa. Yeah.
Elimu ni ufunguo, niko down natafuta. Game jao, so nitabaki underground mpaka kufa. That's heavy. Yeah, that's heavy. Ishara kwa watu wote ambao kuna watu ukipita katika hii video ya Black Ninja utaona kuna watu wameelezea vitu kadhaa, unajua. So kuna vingine nitaachana navyo kama hiyo Jerryson, Nitakuja baadaye kuielezea vizuri because nimeona kwenye comment kuna kitu, kuna baadhi ya watu wamecomment na nimeona mashabiki wengi waga hawajui kutambua a wordplay ni nini. Yes. Ya wengi wakiona tu, yani I don't know why, but tutakuja baadaye kuelezea vizuri. But this one, this is a dope, dope line. Yeah, nitabaki underground mpaka kufa because tukifa waga tunaendaga wapi jamani? Si waga tunakwenda chini. You get what I mean? So ni noma. So nitabaki underground mpaka kufa. Like tumeumbwa na udongo na tutaishia nani? Tutaishia wapi? Tutaishia kwa udongo. You get what I mean? So yeah.
Yeah, tu lia acha unokowe, unadhani kila mtu ni kumletea shobo we. Najua hauniamini itakuwa tu mama nanthamini, so who are you nyoko we? Yeah, jibu sijui mwalimu, ni founder alinipiga ngumi mwalimu, kila mtu aliona ni vile sivumi mwalimu, ankurudishie tone kapa umi mwalimu.
Yeah, shout out to watu wote kwenye comment. Hizi ni rhyme patterns rahisi sana kuzielewa anamaanisha nini. Ummy Mwalimu alikuwa ni waziri wa nini? Waziri wa afya ya miaka kadhaa iliyopita.
So hatu sprint kwenye marathon, kichwa kikiuma hatulii, kuna panado, paragraph kwenye karatasi zinajazwa tu maparables, pita mbali pusi ndakukaba ko. Yeah, na tuko
Paragraph kwenye karatasi zinajazwa tu ma parables. Pita mbali pusi nitakukaba ko. Yeah. So watu mnajua parables ni nini? Parables ni hadithi fupi. Hadithi fupi zilizofichwa maana ili kufikisha ujumbe fulani kwenye jamii. Na unajua Dizastavina amekuwa ni mnoma sana ikija kwenye storytelling and everything. Like for example, ili uelewe parable kiurahisi ni, mnakumbuka ile ngoma ya alikuwa anaitwa nani? AT. Mama entilie unijazie naomba baba baba. You get what I mean? So kwa mtoto tu wa kawaida atajua tu. So kwa mtu wa kawaida atajua hawa jamaa wanazungumzia kuhusu chakula. Kwa mama ntilie, nimekwenda nina njaa, naomba unijazie. You get what I mean? You get what I mean? Lakini kuna ujumbe ambao umefichwa kwenye hiyo parable. Hizo ndo zinaitwa parable. So ukitafsiri hiyo nyimbo vizuri, unajua kabisa hawa jamaa hawazungumzii chakula ambacho hichi kinaonyeshwa kwenye TV. Wanazungumzia something else. So hiyo ndio maana ya parables. Na Dizasta amekuwa yuko na ngoma nyingi ambazo ngoma zake nyingi zinakuwa ni parables. You get what I mean? So parables. Mimi ningesema ni parables, afu ningesema parables au power more, whatever.
Ummy Mwalimu. So hatu sprint kwenye marathon, kichwa kikiuma hatulii, kuna panado, paragraph kwenye karatasi zinajazwa tu maparables, pita mbali pusi ndakukaba ko. Yeah, na tuko timam iko wazi. Yeah, hakuna ubinamu kwenye kazi, nidhamu ndani ya damu ka imam kwenye vazi takatifu, vina vitamu kama nazi.
So kuna mtu alisema hapa Dizasta anavyosema hakuna ubinamu kwenye kazi, ndio hiyo comment nilikuwa naitafuta hapa YouTube. Kuna mtu akasema sijui binamu mwana FA. Hapana, hiyo si wordplay. Hakuna ubinamu kwenye kazi. Hiyo haiwezi kawa kwa sababu amesema binamu ndio ikawa binamu mwana FA. Hapana. Wordplay wagaziko hivyo jamani. Wordplay lazima actual, hata sijui nielezeje. Natafuta kwanza hiyo comment manze. Unajua hakuna ubinamu kwenye kazi, haiwezi ikawa ni binamu mwana FA. Hapana. Haiko hivyo. Najua ndio maana unaona mimi hiyo line nimeiacha because ina make sense. Ndio hakuna ubinamu, hakuna ubinamu kwenye kazi, yani hakuna urafiki kwenye kazi. Unajua kazi lazima ifanyike, sawa. Lakini huwezi ukasema straight hapa alikuwa anamaanisha binamu mwana FA because wapi anaonyesha kuna binamu mwana FA? Unajua wordplay lazima uione kama anavyosema, au nikurudishie uone kama Ayumi Mwalimu. That's a heavy wordplay because umeona ni Umi Mwalimu, Ayumi Mwalimu. So huwezi ukasema ubinamu kwenye kazi and then ukasema binamu mwana FA. Hapana, angekuwa ameiweka kama sinaga ubinamu kwenye kazi hata kama wewe ni mwana, maana hii ligi ni FA. You get what I mean? That's a wordplay.
Sinaga ubinamu kwenye kazi hata kama wewe ni mwana, maana hii ligi ni FA. Kazi ni FA, kazi ni kama league mazee, ni competition. Watu tuna fight kwa ajili ya ugali wa kila siku. That's a wordplay. Lakini sina ubinamu kwenye kazi and then mtu anakuja anaandika alikuwa anamaanisha binamu ana FA. No, that's not a wordplay. Sijui kama tunaelewana. I hope so. Yeah.
Nilifungwa mwanzo nikapata somo, na ndo maana ninakaba mpaka kona na pe nda goli la mkono.
Ndio maana ninakaba mpaka kona. Anakaba mpaka kona, lakini anakaba mpaka koo. Mpaka koo. Na kuna line ilipita alisema pusi nitakukaba koo. Nakaba mpaka koo na. So sometimes kuna wordplay waga zinajificha kwenye matamshi. Nishazungumzia sana hichi kitu. Nakaba mpaka kona, lakini nakaba mpaka koo na. Ko na. You get what I mean? That's a wordplay. Hiyo imekaa tricky sana. Lazima uisikie ili uielewe. You get what I mean?
Nidhamu ndani ya damu ka imam kwenye vazi takatifu, vina vitamu kama nazi. Nilifungwa mwanzo nikapata somo, na ndo maana ninakaba mpaka kona na pe nda goli la mkono, na ndo maana nikipita ananiita Maradona. Oh God,
Napenda goli la mkono na ndo maana nikipita wananiita Maradona. Kuna vitu viwili hapo. Kwanza kuna nape na uye, ndo maana amesema nape. Hata ukiangalia hizi lyrics utaona hiyo nape ni kama ina maandishi makubwa, kitu kama hicho, imetengwa. Hajaandika napenda moja kwa moja. Napenda goli la mkono. So mwaka 1986 Argentina versus England. Mnajua kitu ambacho Maradona alikifanya. Ndio maana Maradona waga anaitwaga hand of God. Hand of God. Maradona aka hand of God, mkono wa Mungu, unajua aliwamaliza England hivyo, you get what I mean. Lakini pia napenda goli la mkono, wote tunaijua ile kauli ya nape na uye. Mpaka baadaye akaja akaomba msamaha kwa Watanzania kwamba jamani, ulikuwa ni utani tu. So shout out to Dizasta, man. This is ni noma, ni crazy man. Yeah. Okay.
nikapata somo, na ndo maana ninakaba mpaka kona na pe nda goli la mkono, na ndo maana nikipita ananiita Maradona. Oh God, nisamee mimi ndumila kuwili kama Mudi, kushoto mtume na kulia ni Warlord. Mimi si
So oh God, Warlord. Kuna jamaa mmoja Instagram, naomba nisome jina lake because mimi waga napenda kuwapa watu shout outs man. Yeah, mtu akifanya kitu kizuri wazee unampa maua yake bro. Unampa maua yake vizuri sana. Ameelezea hichi kitu vizuri, nikasema nikifanya uchambuzi nitasoma hii part kutoka kwake. Anaitwa Anwari Hassan. Shout out to Anwari Hassan. Kwenye hii line anasema kuanzia hapo anaposema oh God, anaongea na Mungu, right? As if ni mtu wake wa karibu, kwa sababu ni several occasion alijiita Mungu wa rap. Ni kweli kabisa. Na kwa sababu alisema anapotoka ni miungu tu ina seto, so anaongea naye face to face. Jumapili sipumziki kama yeye. Jumapili, si unajua Mungu alipumzika siku ya saba, ukisoma Genesis, mwanzo kabisa, Mwanzo sura ya pili mstari wa Mwanzo sura ya pili mstari wa pili mpaka wa tatu, kitu kama hicho. Kuna hiyo story ukienda kusoma kwenye Bible. Anasema yeye ni ndumi la kuwili kama Mudi, kulia mtume na kushoto ni Warlord. Yes, akasema hapa Mtume Muhammad Mudi, mnajua. Lakini pia Mudi alikuwa ni warlord, mnajua yeah, kwa sababu kwa kihistoria anasema kwenye historical scrolls mtume alikuwa ni warlord. So hapo anasema yeye ni mtakatifu ila pia ni katili sana kwenye uwanja wa vita. So shout out sana kwa Anwari Hassan. Hayo maelezo yalikuwa yapo perfect kabisa. Unajua mazee, mimi nafurahi sana nikiona watu wanasikiliza na wanaelewa ni kitu gani wanasikiliza. Yeah. Shout out to you. So hata wewe pia mazee, ukiwa unataka nisome comment yako bro, kuna lines mtu akidadafua anasema like, oh, jamaa anasikiliza, unajua sio shabiki mandazi. He's a true fan. So shout out to you bro. Yeah, huu lazima nimpige ile bunduki yangu yani. Kula hiyo bro. Yeah.
Mimi sio mkorofi, nilichoka kusubiri ukanilipie kisasi na uko slow slow, so nikaanza kwenda rest kwenye show show. Mambo sasa yamechange, cheki scoreboard. Jumapili sipumziki kama wewe, hii mistari ndo
So umeona alivyoanza huko, slow slow, cheki scoreboard, and then akaja warlord. Bro.
inafanya nina windwa na mapopo. Cheki kwenye freezer kuna pizza, ni marapper so precision is surgical cannibal.
Cheki kwenye freezer hakuna pizza, ni marapa. So precision ni usahihi. Unajua so yani kwenye hii freezer hakuna pizza, ni kuna marapa ambao nawafanyia upasuaji kwa usahihi kabisa. Yani bro, nikiwapasua siwakosei, unajua. Shout out. Fresh. Marapa mnasikia? Mimi siku hizi sio rapa bwana, mimi ni mchambuzi, nimeshajitoa. So marapa kazi mnayo. Buguruni marapa.
Ziki kama wewe, hii mistari ndo inafanya nina windwa na mapopo. Cheki kwenye freezer kuna pizza, ni marapper so precision is surgical cannibal. Nina feed our rappers kama wali wa sherehe na body count is multiple, multiple,
Nina feed cannibal, nina feed our rappers kama wali wa sherehe na body counts ni multiple. So unajua cannibal, cannibalism, watu ambao wanakula watu. So anakula hao rappers na body count. Sa cannibal body count ni multiple na body count ni nyingi yani mazee. Yani jamaa anakula kila mtu mzee wangu. Ni noma.
multiple. Kimistari I'm so tall, nikisimama na nifikia kwenye torso. So international kama Koro, I'm so low.
Kimistari I'm so tall, nikisimama wananifikia kwenye torso. So torso ni hii area kuanzia kwenye shingo mpaka kwenye kiuno. Hiyo ndio inaitwa torso. Ya, hii hapa, hii sehemu hii kuanzia kwenye kiuno kuja hapa, kwa huku nyuma ni kwenye mgongo mpaka hapa kabla haijafika kwenye haga. Hiyo inaitwa torso. So anasema yeye kimistari yeye ni mrefu sana. So nyie mkisimama, yani mkichana, mnamfikia tu kwenye torso. Na saa torso inaweza ikawa ni sehemu yoyote kuanzia hapa. Mnaweza mkamfikia kwenye shingo au mnamfikia kifuani au mnamfikia hapa kiunoni, but mnamfikia kwenye torso. Yani ina maana nyinyi ni watoto wadogo. Lakini kuna line hapa zinafuata alinichanganya. Hizi line nimeshindwa kuelewa alikuwa anamaanisha nini. Labda Dizasta mwenyewe atusaidie. Yeah.
Na body count is multiple, multiple. Kimistari I'm so tall, nikisimama na nifikia kwenye torso. So international kama Koro, I'm so local. Japo sometimes nenda Chicago to Togo. Leveled up so ugolo, so malogo. Bahati mbaya hauwezi kuboro hata robo. Kunywa kandoro lini kuchezeshe rondo. Skiza dogo domo hawezi kuwa role model. Natema
Umeona hizo kandoro, loko, sijui roko, goro. Japokuwa sijui nini watoto wa goro, kuna vitu sijavipata hapa alikuwa anamaanisha nini. Yeah, but Domo hawezi kuwa role model. Huyu ni Mondi huyu. Platnumz, yeah. Natema joto tadhani nimelamba. Natema joto utadhani nimelamba moto. Yuko na mistari utadhani anaandikia panga.
malogo, bahati mbaya hauwezi kuboro hata robo. Kunywa kandoro lini kuchezeshe rondo. Skiza dogo domo hawezi kuwa role model. Natema joto utadhani nimelamba moto. Focus kwenye ganji sidati na kanga moko. Yeah, niko chimbo na kanga nondo. Level taribo na sio hizo ikanga.
Focus kwenye nini? Kwenye mkwanja, adati na kangamoko. Niko chimbo na kanga nondo. Simona kanga moko, kanga. Mat syllables bro. Yani kwa mat syllables mazee, me I'ma give it to Dizasta man. Kwa mat syllables, Dizasta ni beast bro. Yeah. Mat syllables ni beast. Yeah. Huku kwingine tunaweza tukashindana naye, ma wordplay manini, huku tunaweza tukashindana naye tukamtoa jasho, lakini kwenye syllables, hey. Jamaa hakuna mtu ambaye yuko serious na syllables kama Dizasta mazee. Shout out to him man.
Natema joto utadhani nimelamba moto. Focus kwenye ganji sidati na kanga moko. Yeah, niko chimbo na kanga nondo. Level taribo na sio hizo ikanga rombo.
Wote si mnamjua Taribo West. Yeah, so level Taribo na sio Ikanga Lombo.
Taribo West, Jonathan Ikanga Lombo. Disaster atakuwa ni mtu ambaye anapenda sana mpira wa miguu. Yeah, mi sio big fan of football, so but kwa sababu mifano yake mingi sana kwenye mistari inakuwa ni ya wachezaji wa mpira. Yeah, so yeah. Na kwa wale ambao hamjui, siku hizi Taribo West unajua ni pastor. Yeah, siku hizi ni pastor Taribo West. So level zake ni Taribo West, na kwa sababu pia Kibabu Mteganda anamuitaga Disaster really Koyawe, so na Taribo West si ni mchungaji siku hizi, unajua si ndio hayo mambo hayo yawe, na Disaster waga anajifanisha kama Mungu wa rap, na hapa anasema level zake ni Taribo West, sio Jonathan Ikanga Lombo. So na Taribo West siku hizi ni mchungaji, kwa ni holy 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 shit, you get what I mean? So yeah man.
Navyodondosha nyingi wanaanza nyongo, hautawahi kuona hibiki nafanya boko.
Sasa hii line hautawahi kuona ibiki nafanya boko. Hii line, hii ni line noma sana, na nataka niifanye iwe deep zaidi. Ni line noma sana, but mimi ningekuwa Disaster kuliko kuna layer nyingine ya hii line. Sawa, so Disaster anasema hautawahi kuona hii biki inafanya boko. Kwanza biki boko, that's nice, that's really nice. Biki boko. Kuna sehemu pia alisema nyiki nyeke nyoko. Nice, biki boko, si ndio? Na wote tunajua kufanya boko ni kukosea, si ndio? Lakini pia tunamjua Jonathan Raphael Boko. Hautawahi kuona ibiki natoa boko, kwa sababu John Bocco pia ni moja kati ya strikers noma sana ambao tushawahi kuwa nao Tanzania. Ina maana alikuwa hatoi boko, alikuwa ana strike. So Disaster Vina pia anajifananisha kama John Bocco when it comes to biki pen game, sawa, afanye makosa. Lakini pia layer ambayo mimi ningeiweka, kuna kitu kama Boko Haram. Hautawahi kuona ipeni inafanya Boko Haram, njoo uone Haram Haram Haram, njoo uone peni ikifanya Boko Haram Boko. Hizo ndo tunaitaga wordplay, you get what I mean? So mimi ningekuwa mimi Disaster ninge add hiyo ili ilete layer nyingine deep zaidi, but line ni noma.
Nikisanga nikifunga msongo natuza msingi, hata nyeke najua hichata nyoko unaninyaka au ni kiburi ama
Nyeke nyoko unaninyaka, nice.
manyodo. Liza vizuri hapa wazuri waliacha modo, umekomaa msuli kizubani kaburi mimashuri kwetu mpaka ndumbuli kwa mfala nyombo. Yeah, natoka nyanda za juu ini so cold, attitude kubwa so I'm cool with it. Makumfu
Yeah, anatokea Mbeya. Yeah, so called. Wote tunajua huko. Hali ya hewa ya huko tunaifahamu. Yeah, so angeamua angesema tu I'm so cold, lakini unajua isinge make sense, ingekuwa tu ni line ya kawaida. You get what I mean? So yeah.
natoka nyanda za juu ini so cold, attitude kubwa so I'm cool with it. Makumfu mawushu and I'm too good rocking with the African voodoo na fujini. Ruler is back. Engo sana huku tunaoneshana levels baba, hii yenyewe ndogo nimeifanya gentle sana, dente na data kuona mpaka mental kafa. You know I don't really care about their hooks, right? And this is how perfections look like. Do me wrong, sina story, tutasomana nitakugeuza kipa we na magoli mtaonana. Baadhi ya walio jela ni mabro man, wengine kamali, wengine ni mapombe, mtaa unatopea kwenye cocaine. So nadhani nitaza tuzo au kutokea kwenye top 10, nigga please.
That's nice. Yeah, so anakwambia yeye anawaza mambo ya msingi. Yeah. Yeah, yeye hajali kuhusu tuzo wala kutokea kwenye top 10. Kwa sababu mtaani kuna matatizo mengi ambayo yanahitaji kuzungumziwa. That's hard. That's hard. Crazy, that's hard.
Baadhi ya walio jela ni mabro man, wengine kamali, wengine ni mapombe, mtaa unatopea kwenye cocaine. So nadhani nitaza tuzo au kutokea kwenye top 10, nigga please. Nisherekee mtaani hali mbaya, ni wakati wa kuacha masiara ku start fire. Yeah. Watu wanaumwa na mistari dawa, nimeconfirm my life purpose is much higher. Chenchi zinanifata stegi chambi, nimesumbukia ubora so cheki kazi. I'm so pure hata shetani haweki kambi. Biza sana mpaka na sao sitendi dhambi. My whole life's
Amehangaikia ubora, so chekini kazi, unajua, yeah. Anazungumzia perfection. Na ukiona pale mwanzo Alisema hivi ndio perfection inavyokuwa. Na hapa anakuja kuambia amezingatia ubora. Unajua so chekini kazi, unajua busy sana mpaka anasahau kama afanyagi dhambi. Crazy.
My whole life's a movie kama Loki, nitafika mwisho bila wewe nigga watch me digging
Ni nani? Loki anaitwa ni Lord of Mischief. Yeah, Loki. Yeah, Loki. Loki ni TV series, man. Yeah. So wewe ukaifuatilie, ndio kitu ambacho anajaribu kumaanisha hapa. Sorry guys mazee, kamera yangu ilikata bwana. Hey.
bila wewe nigga watch me digging graves for all these corpse loafer versus so straight you can't top see. Sanaa ni mbinu,
Digging graves for all this corpse. Corpse ni maiti. Corpse, afa amesema loafer. Sijui nini you sijui niko sijui straight this level you can't top C. So sababu ya ulofa top C. You get what I mean? Yeah.
ni mbinu kutoboa ubongo wa binadamu, kuwasilisha wadhimu uliopo kwenye ufahamu. Fahamu ukichau genius na umafia vinafanana, ni kama meme na archetype. Hawanielewi kama Scouser, well about that, iwe lota au mlungula
Hawanielewi kama Scouser. Sijui watu kama mnafahamu Scouser. Hawanielewi kama Scouser. Scouser ni watu wanaotokea Liverpool. Hawa jamaa kama wewe hutokei Liverpool, wakiongea hauwezi kuwaelewa. Hata kama wewe unajua Kiingereza kiasi gani, lakini Scouser whatever, wakiongea huwezi kuwaelewa. Like lugha yao mazee, yani hey, ni crazy. So ndo anachomaanisha hapa, hawanielewi kama Scouser hawa watu wa Liverpool.
ngula. Niko nondo kwenye mulo, naweza sema mini bank
Wewe niko nondo kwenye mula. Asante sana Dizastavina kwa kunimention. Watu mmechambua kila kitu lakini mmekataa kuchambua hii line bwana. Niko nondo kwenye mula. Kwani Master Manondo ni nani? Si Master Manondo si ni mimi. Niko nondo kwenye mula. Come on guys. It is what it is. Niko nondo kwenye mula.
nkawa accountant. Last time I check mimi ni msafi kwenye stanza, msafi kwenye kichwa, afu msafi kwenye wallet. Usiseme kwamba naanza kunata nkibaki under kiwanda ki deserve hii talent.
By the way, kiwanda cha Bongo akideserve talent nyingi sana. Yeah, na sio Bongo tu mazee, na sio Bongo tu. Ukisafiri kwenye nchi nyingi mazee, watu ambao wanakuwaga na talent noma, most of the time wanakuwaga ni watu ambao wanakuwaga wako overlooked sana. Yeah. Inakuwaga hivyo duniani kote yani, unajua, yeah, so ni kujipigania tu sisi wenyewe wazee. So yeah man.
Wanabadilisha factors, wanazuga kwamba unaenda na wakati, wanajenga makabati, wanadhalilisha culture. Manabii walipita, nipo kuikamilisha chapter. The story of the underdog Leicester. Ligomani kwenye leja, Lookman hii language ni ama layman, skill so carry na longevity
Legal money kwenye ledger. Ledger ni nani bwana? Ledger ni daftari la mahesabu. So anavyosema legal money, legal money najua ni pesa ya haki kwenye daftari la mahesabu. Unaona?
underdog Leicester. Ligomani kwenye leja, Lookman hii language ni ama layman, skill so
Lookman, hii language ni ya layman. Yeah, layman language ni lugha ambayo inaeleweka kiurahisi yani, unajua Lookman. Yeah.
carry na longevity is LeBron. Nashangaa wanapima hii bampa, wajui kwamba iliandikwa hitima, mini master iliwekwa safina kuokoa hatima ya marapa. Jenga jina ila wezi kwa una vina ka disaster.
I mean, you can do it all. When this how and the why, or when the why starts to grow, the how gets simple.
Yo man, ngoma imeisha hivyo bwana. So anakuambia wewe sijui nini vina, jenga jina lakini hauwezi kuwa na vina ka Dizaster. Yeah. Exactly. Yeah, so it is what it is, man. Shout out to Blackninjah mazee, beat mazee. Yo, shit man. Crazy stuff man going on. So Wazee, mi nimeishia hapo. Yeah, nilisema wazee hii kitu lazima niifanye itoke because hey, watu wamekuwa wakinitag sana. Mulla, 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 Mulla. I hope kuna vitu ambavyo ukuvielewa nimejaribu kuvidadafua au vipi? Yeah. So till next time man, mi naitwa, you know my name. Shout out to Dizasta, shout out to Blackninjah, and shout out to everybody, man. Peace, man. Yep.